Mabagu, kwa mfano mimi mwaka 2025 mkanichagua niwe na nini? Niwe au basi hili swala tutalizungumzia baadaye. Naona kuko tight huko. Ni kubaya.
Odi. Odi Mama Bali.
Karibu.
Asante, asante. Sasa hizi Mama Bali.
Nzuri Mama Edwin, karibu.
Asante, mimi sikai Mama Bali, nikuja kufuata hela yangu.
Si nilikwambia nitakulipa mwisho wa mwezi?
Eh, ndio huu sasa mwisho wa mwezi Mama Bali. Tarehe 30.
Kwani nilikwambia ni mwezi upi Mama Edwin? Nilikwambia ni mwezi upi?
Hapana.
Sisi kukutajia ni mwezi upi, si ndio?
Ndio, ndio.
Aya, basi nitakulipa mwisho wa mwezi.
Mama Bali, si ndio mwisho wa mwezi?
Mama Edwin, sikukwambia ni mwezi upi. Yaani iwe 2030, iwe 2050, ila nilikwambia nitakulipa nini?
Unanichanganya, mimi nataka hela yangu, unanichanganya. Mwisho wa mwezi.
Nitakulipa mwisho wa mwezi, sikukwambia ni mwezi upi.
Mimi nataka hela yangu bwana.
Mama, nitakulipa mwisho wa mwezi.
Huu ni utapeli. Na juzi nimekuona unakula kuku, hutaki kunilipa.
Sasa Mama Edwin, kuku zangu na hela yako havina mahusiano, wewe subiri hela yako mwisho wa mwezi.
Mimi nakushtaki.
Tumemaliza.
Tutaona.
Mabagu tu wewe.
Naam.
Mimi naenda kwenye chama.
Sawa.
Sasa nikitoka mlete yule mwanamke wako mwenye marangi rangi kichwani.
Marangi au bleach?
Sijui mabulichi, sijui mabilichi, mlete aje aibe redio ya babako ndani. Nikirudi tutaongea vizuri Kifaransa. Ona Magdalena, ona mabagu tu ona. Mabagu tu ila Magdalena na hilo komwe lako. Na uhakika ukigonga vichwa vya habari vinavunjika. Hey, mabagu tu sio kwa komwe hilo. Mabagu tuna baridi ilivyo kali. Hey, mabagu tunaweza uoge usikauke. Mabagu siwezi kujitoa mwanga, siwezi kuoa mfano. Siogi. Nitaogaga next month kwa kweli. Ni kubaya. Mabagu tu sometime the person you want the most is the most you want it the most. To the world before the end of the world is love. Mabagu tu. Sasa hiyo ni mimi ndo kanuni iliyonifanikisha kutoboa Marekani. Marekani na Ulaya mimi ndo nilitoboa kwa kanuni hiyo. Nilifanikiwa kuuza mchicha wa 200,000 Marekani kutumia hiyo kanuni. The lay weather, the down the weather. The calculating things. Marekani nilitoboa kwa hiyo kanuni. Huwezi kutoboa hivi hivi Marekani kama hujui hiyo kanuni. Mabagu tu.
Mama.
Sema.
Mama, unajua Kiingereza? Kuna bosi wangu ni mzungu, nataka uniombee kazi, hajui Kiswahili.
Mabagu tu. Hivi hujui Tukuyu ndio nyumbani kwa Kiingereza? Hivi hujui kama Tukuyu ni New York ndogo?
Kweli?
Ha, muone ni mtoto. Rais wa kwanza wa Tukuyu ni mzungu.
Ha, mama, Tukuyu nako kuna rais?
Usianze kunirudisha kwenye historia, tutaanza kubishana hapa bure. Nipe niongee naye huyo, mpigie.
Hii hapa inaitwa.
Mpigie simu.
Hii hapa.
Ndo huyo. Alo, amepokea.
Ongea naye.
Amepokea. Anaitwa nani?
Wanamuitaga Faza John na mimi nasikia.
Wanamwitaga Faza John, Faza John. Alo, Faza John. Tuambombo baba. Hey. Ona sasa namsalimia mzungu Kinyakyusa. Hey. Baba kutushika utaongea naye, ngoja aje dadako utampigia ange naye Magdalena. Alo. Magdalena. Magdalena, mwaka wa 4 unakuona Magdalena? Hujasafisha kamsitu kakone kwa hapa Magdalena, kamsitu kakone kwa hapa hujasafisha Magdalena. Mwaka wa 4 huu. Umenyanyua hivi kako hapa juu kule nikashangaa tu prr, nyuki zinatoka pwa. Uchafu umeanza lini Magdalena? Alafu nakuonaga ukiendaga kanisani unachukua Biblia unaibana kwenye kwa hapa. Shwa. Magdalena, unataka kuua Wayahudi? Unataka kuua Wayahudi? Hebu kuwa msafi bwana. Ase. Ha, mabagu.
Mama.
Sema.
Umekula nini?
Ugali na mayai.
Ulienda kununua mayai?
Hapana, nilitaga. Alo Magdalena. Sasa Magdalena, unakuja Mbeya kila siku na unavyokuja Mbeya unataka urudi na mavitu da. Unataka urudi na maparachichi sijui mfuko mzima, unataka uje hapo uchukue michele urudi nayo da. Unataka hapo uje uchukue mandizi mamikungu kaza urudi nayo. Kwani da mnaishi jini? Da hamri mama. Mtikulie. Da hamri Magdalena. Magdalena mpaka fungu la mchicha. He. Mabagu, kwani da wanaishije? Mnavyokutoka da kuja Mbeya mnakuja na basi. Mnavyorudi kwenda da, mnatoka Mbeya mnarudi da, mnataka mbebe mavitu mengi, mbebe michere, mbebe sijui nini, mbebe upupu muende nao. Mabagu, kwani da mnaishije? Da amri. Mpaka mchicha akafunge aende nao da. Mambo ya aibu haya. Mabagu itu.
Mama.
Sema.
Hivi unajua mama, watu wenye hela hawavutagi bangi?
Kwa hiyo unataka kuniambia babako ana hela kuliko Snoop Dogg?
Mimi nilikuwa sijasemea hivyo, mimi nilikuwa nasemea tu watu maarufu.
Sasa mchungaji amekuja na mabodyguard wa nini kanisani mabagu tu? Amekuja na mabodyguard wa nini? Wanalinda watamuibia nini? Watamuibia Biblia.
Lakini mbona alisema sisi tusiogope watu, tunalindwa na damu, tunalindwa na roho. Sasa anatuchanganya au tusifate matendo yake, tufate maneno. Au tufate matendo tusifate maneno. Au tufate mabodyguard. Mabagu tu, au tufate tu. Au tufate kanisa. Yeye anakuja na mabodyguard na alisema sisi tunalindwa na damu, tunalindwa na spirit na roho. Anasemaga fire au tufate fire. Mabagu ananichanganya. Mama Edwin, umenipigia uniunge kwenye mchango. Mchango gani? Mnatoa 200,000 kila baada ya masaa mawili, 200,000 kila baada ya masaa mawili. Mabagu tungabakira mimi siwezi Mama Edwin. 200,000 huo ni mchango, ni nyonya damu. Kila masaa mawili 200,000. Siwezi mimi. We, mpigie mbipu mo. Mbipu mo ndio muunge kwenye hilo, kwenye huo mchango wenu. Say. Kama mlitaka kufungua kampuni ya maembe simseme 200,000 we. Kila baada ya saa 200,000, masaa mawili 200,000. He. Ngabakira una na komwe langu.